Mwenge mwaka huu 2024 mwezi wa 7 ulipita kuja kuweka jiwe la msingi. Ndio. Kwa hiyo na tumefikia 60% ya ujenzi wa mradi huu. Ndio.
Kwa changamoto mkandarasi hayupo site
Hayupo site Ya malipo.
kwa sababu ya malipo. Ndio. Sawa.
Ndio. Na kabla hatukuwahi kuwa na mabwawa kabisa.
Mradi wetu huu una gharama ya bilioni 1,730,606,006.4. Mradi huu ulianza tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2023 na muda wa mradi huu ulikuwa ni miezi 18 ambapo ilitakiwa ukamilike tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Kwa hiyo mpaka sasa unaweza ukaona tayari muda umeshapita kwa sababu ya ile changamoto ambayo tulikuambia ya malipo. Kwa hiyo ameongezewa muda mpaka tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kwa hiyo ndo tunategemea sasa kama malipo yatakuwa yameshafanyika, sababu tukiona kazi iliyobaki sio kubwa sana. Kwenye mabwawa karibu ya matano, matatu almost yameshajengwa. Kama alivyokuwa ameeleza mkurugenzi, ndo mradi umeshatekelezwa kwa 60%, kwa hiyo bado 40%. Faida za mradi huu, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza ni utunzaji wa mazingira, sababu tunaenda kuchukua yale maji taka kutoka kwenye makazi ya watu tunayaleta huku, alafu yanatibiwa. Mwisho wa siku yakitoka huku mwisho yanakuwa masafi na yanaweza yakatumika kwa shughuli zingine za kilimo. Kwa hiyo sasa hata kule kwenye makazi ya watu hawawezi tena kuwa, kwa sababu miundombinu ipo, hawawezi kutiririsha kwenda mtaani na kuharibu mazingira yetu. Lakini pia kwa sababu tunaondoa maji taka kule mtaani, tunapunguza pia hata magonjwa yanayotokea kutokana na maji taka. Kwa hiyo umuhimu sana wa kutibu maji taka ni huo. Lakini ni hili lingine ndo tulilosema, maji yakishatoka huko wananchi wanaweza kuendelea na shughuli za kilimo cha mboga mboga, sababu yale maji yanakuwa hayana tena madhara chini ya ardhi. Lakini pia mabwawa haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, kinachobakia huwa kinaweza kutumika kama mbolea, kwa sababu tayari kinakuwa kimeshachakatwa na wale wadudu. Kwa hiyo kile kilichobaki unaweza ukakichukua ukakipeleka mashambani na kisiathiri mazingira kabisa. Kwa hiyo lakini pia tumechukua hilo ekari 46 kwa ajili ya shughuli hii. Eneo hili lililojengwa ni kama 30% tu, bado 70% ipo kwa ajili sasa ya uendelezaji wa shughuli zingine. Kwa hiyo kwa kuwa tuna eneo hili kubwa na shughuli zinazoendelea hapa, ni njia pia mojawapo ya kutunza mazingira. Na hata wakati mwingi uliopita pia tulifanya shughuli za kuongeza uoto wa asili kwenye eneo hili kwa kupanda miti. Huo ndio utangulizi, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Okay. Asante. Mheshimiwa DC pamoja na wataalamu wote, naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naomba niwashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya Singida, lakini na wataalamu wetu wa sekta ya maji mkoa wa Singida wakiongozwa na meneja wa mkoa, lakini pia na mkurugenzi wa mamlaka maji Singida SUWASA ndugu yangu Warioba. Lakini kikubwa ni kwamba tumekuja kwenye mradi wetu wa maji taka. Mradi huu ambao unaendelea kutekelezwa na serikali yetu chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ni mradi ambao ni mzuri ukiwa umelenga kuja kuboresha hali ya mazingira katika mkoa wa Singida. Na mradi huu upo mahususi kuja kuhakikisha kwamba maji safi ambayo yanaenda kuzalishwa kutokana na uwekezaji mkubwa sana wa miradi mbalimbali ya maji safi na salama, hakika utakuja pia kuzalisha maji taka. Sasa maji taka haya hayototakiwa kukaa katika mazingira ya wananchi. Maji taka hayo lazima yaondoshwe na yatafutiwe eneo ambalo yataweza kuhifadhiwa na kuwa treated kwa ajili tena ya matumizi ya kilimo.
Kwa hiyo maji hayo yatakuwa yanaletwa sasa hapa. Mmeona mabwawa haya ambayo tayari yameshaanza kujengwa, na mradi huu kweli tuko nyuma ya wakati ya utekelezaji wake, lakini pia tunatarajia mpaka ifikapo mwakani mradi utakuwa umekamilika sambamba na miradi ambayo mingine inayoendelea ya maji safi na salama. Hapa katikati kumetokea na changamoto mbili tatu, lakini tutamuita mkandarasi, tutakaa naye serikali ili tujadiliane naye kuona changamoto ambazo zimemkumba ili tuweze kuona namna gani tutamsaidia na ili aweze kurejea site mara moja kuhakikisha kwamba mradi uendelee na ili uweze kukamilika kama ambavyo imekusudiwa. Kuna fedha zaidi ya bilioni 1.7 ambapo zimewekezwa hapa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi kazi yetu Wizara ya Maji, na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso, kazi yangu ni kufuatilia utekelezaji wa miradi na namna mienendo yake na kama iko ndani ya muda ambao umepangwa kimkataba. Pale ambapo tunagundua kwamba kuna uzembe umetokea aidha kwa mkandarasi au sisi wenyewe wasimamizi wetu wa ndani, tunachukua hatua stahiki ili ku rescue mradi usije ukachelewa sana. Lakini kwa bahati nzuri mradi huo haujacheleweshwa na wataalamu wetu wasimamizi. Kuna mazingira ambayo mkandarasi ameyasema yalikuwa nje ya uwezo wake. Sisi tuko tayari kukaa naye meza moja na kuhakikisha kwamba mazingira ambayo yako nje ya uwezo wake tutayaweka vizuri ili aweze kurejea katika utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu ni mradi ambao tunauhitaji sana, kwa sababu mtakumbuka kwamba serikali tayari imewekeza mradi katika miji 28, Manyoni, Singida pamoja na Kiomboi, ambapo huo mradi utakuwa na uzalishaji wa maji mengi sana. Maji hayo yatakapozalishwa lazima tuyatafutie sehemu ya kutokea, kwa sababu kwa kawaida sayansi ya kawaida inaturuhusu kusema kwamba kila maji safi yanapozalishwa kuna 80%, kuna probability ya 80% maji taka yanazalishwa. Kwa hiyo sasa ukiyaacha haya maji taka, wakati serikali inajitahidi kuleta maji safi na salama, kuwaepusha Watanzania kutokunywa maji yaliyo na madhara au magonjwa, sasa matokeo yake tukizalisha maji taka tutakuwa tumewarudisha kule kule. Ndio maana serikali ya Mheshimiwa Rais akaona ni vyema sasa tuhakikishe kwamba miradi hii ianze kwenda sambamba. Tunaenda na maji safi, lakini na maji taka uwepo uendelee kufanyika ili kuhakikisha kwamba sasa miji yetu na mazingira yetu yataendelea kuwa salama kwa maisha ya binadamu. Niwapongeze sana Mamlaka ya Maji Singida SUWASA kwa usimamizi mzuri, lakini pia kwa kupata eneo zuri kabisa ambalo naamini limepatikana kutokana na ushirikiano mzuri kabisa wa ofisi ya mkuu wa wilaya na kupitia mkurugenzi wake, ambapo tunaamini kwamba hekari 46 isingekuwa rahisi kama sisi kwenda kuzipata kutoka kwa wananchi hivyo hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, tunakushukuru sana wewe na serikali yako ya wilaya kwa kutupatia msaada na ushirikiano mzuri na mpaka hili eneo tukalipata, kwa sababu tunachoamini ni kwamba hili eneo linawezekana likaonekana ni kubwa, lakini huko tunakwenda mbele hapa itakuja kutengenezwa kama kituo maalum cha kuhakikisha kwamba maji ya aina mbalimbali ambayo yana madhara kukaa karibu na wananchi yataweza kuletwa huku. Na kama tulivyosema huko sasa hivi tutatumia magari ya kuzunguka kuvuta maji taka na kuyaleta huku, lakini huko tunakoelekea ni matamanio ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tutakuwa na mifumo kama ambavyo tuna mtandao wa bomba safi, bomba ya maji safi na salama, na ndivyo tutakuja kuwa na mtandao wa maji taka. Maji safi yanapita, lakini maji taka yanana, kama ambavyo kwenye installation ya bomba katika nyumba yako kwamba kuna maji machafu na kuna maji safi yanaingia, na ndivyo ambavyo tutafanya katika kuhakikisha miji yetu inabaki kuwa safi na salama kabisa. Mheshimiwa DC, tunaendelea kukushukuru sana kwa ushirikiano wako mzuri. Hakika tumejisikia vizuri kabisa kuwa na wewe. Tumeanzia katika eneo la Mlama ambapo tumeshuhudia uchimbaji wa visima ukiendelea vizuri, lakini pia hujachoka.
Umeamua tuje pia tena kwenye mradi wetu huu wa kimkakati ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan aliyekuteua wewe uje kushuhudia bilioni 1.7 alipoiweka, na ili sasa uwe na jicho la kuhakikisha kwamba unaendelea kuwasaidia viongozi wa sekta ya maji katika nani. Mheshimiwa DC, wewe ndio mmiliki wa miradi yote ndani ya wilaya yako. Tukuhakikishie sera yetu ya maji na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na maelekezo ya Wizara ya Maji, wewe unayachukua na kuyafanya ya kwako yote, na wewe ndio unayasimamia yote.
Sawa.
Najua utasimamia na TARURA, utasimamia na nini, lakini sisi Wizara ya Maji tunaheshimu sana mchango wako mkubwa ambao unaendelea kutuonyesha katika sekta ya maji. Tunakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Kundo Mathew na viongozi wote katika mkoa wa Singida. Nipo kwa niaba ya Mheshimiwa RC Mheshimiwa Halima Dendego. Moja kabisa anaendelea, amenielekeza tu, anaendelea kukushukuru kama unapita ofisini kwake kwa kuweza kuja katika mkoa wake wa Singida na kuweza kutembelea miradi. Umeshapita wilaya kadhaa na leo uko katika wilaya yetu ya Singida. Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tunakushukuru sana. Unaweza kuangalia kwa ziara yako tu ya leo hii ambayo umepita na bila kuchoka. Tumeanzia kule Singida DC, maana tuna halmashauri mbili hapa na manispaa. Singida DC kule umetembelea miradi kwa kuangalia haraka haraka ni kama bilioni 2.5 hivi. Na umeweza kushuhudia tayari ile miradi ya uchimbaji wa visima ambayo mliwawezesha waheshimiwa wabunge wetu katika wilaya ya Singida, na sisi tunaomba kusema tu mbele yako kwamba kama ulivyoona visima vyote vile vitano vimeshakamilika. Tufikie salamu kwa Mheshimiwa Waziri Aweso, ili salamu zifikie Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana wananchi wetu ambao walikuwa na maji safi na salama kama ulivyosema, sasa kule vijijini ni ndani kabisa kule kilomita 80 mpaka 100 na kitu, sasa wanapata maji safi na salama, na tumeweza kumtua kabisa mama ndoo. Lakini lingine wilaya ya Singida tukisimamiwa na Mheshimiwa Halima Dendego, Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Mathew, sisi wilaya ya Singida tulikuwa hatuna kabisa mradi maji taka, tuseme watu ndio tuseme maji taka. Sasa huu ni mradi wa kwanza na wa fedha nyingi sana, bilioni 1.7 kama ulivyosema. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, huu mradi unahudumia watu zaidi ya 112,000. Sio jambo dogo. Na ukisema watu 112,000 unafahamu familia za Kiafrika. Wewe jumlisha watu 10 10 kila kaya, ndio utajua ni watu wangapi. Ni watu wengi mno. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa kuja. Tufikie salamu kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Aweso na Mheshimiwa Rais kwamba sisi viongozi ambao tupo kwa niaba yenu huku tutasimamia miradi yote hii ambayo imekuja wilaya ya Singida kuhakikisha kwamba inaendana sawa sawa na thamani ya fedha ambayo imetoka kwenye wizara yenu ikaja huku, na ili iweze kuwahudumia wananchi wetu wa wilaya ya Singida na katika mkoa wa Mheshimiwa Halima Dendego wa Singida. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza. Mimi nimeshangaa umetembea kwa mguu eneo kubwa sana. Kwa hiyo nakushukuru kwa kuja na kwa kweli nakushukuru sana sana. Karibu tena, tuhakikisha kwa miradi hii itaisha kwa thamani ya fedha ambayo umezileta. Karibu tena Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana.